Worship TV, the Kingdom Worshippers.
Niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Unaogopa nini?
Amen.
Unaogopa nini? Endelea kusoma mtu.
Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu.
Akasema salamu,
Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia.
Maana yake wakaogopa, wakaenda kushika miguu, wanatetemeka, wanamwambia Baba, hii haijawahi kutokea duniani. Ndio maana tunasema Bwana ametenda miujiza.
Amen.
Ametenda muujiza, muujiza ambao sio rahisi wewe uweze kuuelezea, muujiza ambao sio rahisi mwanadamu aweze kuuelezea. Hata Bwana atakutendea muujiza wa kukufufua katika vifo ambavyo mwovu alikuwa amekufunga, anajua amekumaliza, lakini utafufuka kama Kristo alivyofufuka, ndivyo na wewe unavyofufuka. Hakuna kitakachopooza, hakuna kuzama pooza, hakuna kuwa tasa, hakuna kutokuzaa, hakuna kutokustawi. Utafufuka, mtu wa Mungu.
Amen.
Wakaogopa, wakasujudu mbele za Bwana, wakasema, Baba, hii ni mpya katika maisha yetu. Endelea.
Kisha Yesu akawaambia, msiogope.
Sikiliza, sikiliza mtu wa Mungu. Malaika aliwaambia, ninyi msiogope, nendeni mkawaambie wanafunzi wake, nendeni mkawaambie wanafunzi wake. Na Yesu anawaambia, salamu, salamu wanafunzi wangu, salamu nyinyi wa mama, salamu nyinyi jeshi kubwa, salamu kwenu, msiogope. Haleluya.
Amen.
Msiogope, maana mnaye Mungu. Anasema msiogope, he?
Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya.
Ndio. Sikiliza hiyo.
Amen.
Msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enendeni mkawaambie ndugu zangu, yani wanafunzi wangu. Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu ni wanafunzi wangu wanaolisikia neno la Kristo. Ndugu zangu, nendeni mkawaambie ndugu zangu. Endelea Bwana.
Waende Galilaya.
Sikiliza hiyo.
Ndiko, amen.
Waende Galilaya, ndiko watafanya nini?
Ndiko watakaponiona.
Ndiko watakaponiona.
Amen.
Mstari huo umeuona tena, umerudiwa. Malaika alisema waende wapi?
Waende Galilaya.
Galilaya, ndiko watakakomuona. Na Yesu anawatokea wanafunzi, anawaambia waende, waambie ndugu zangu hao wanafunzi waende wapi? Galilaya, ndiko watakakofanya nini?
Watakapo.
Watakaponiona. Kuna mahali pa kumuona Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Galilaya, ni ndani tu ya Galilaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima utangulie Galilaya, lazima uende Galilaya, lazima usogee Galilaya, lazima uingie Galilaya. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Leo ninamaliza mahubiri kwa njia ya staili ya tofauti sana.
Amen.
Ndiko tutakakomuona Bwana. Sasa pole wewe unayemtafuta Yesu mahali pengine, hautamuona. It's a principle. Kila andiko la Bwana lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu wake na kwa kuwaelekeza na kwa kuwaongoza katika haki. Na hapa ninazungumza andiko la Bwana. Ni lazima uende Galilaya. Kuna mahali ukifika utamuona Bwana. Kuna eneo maalum. Kwa nini Yesu aliwaambia si mmeniona? Nendeni sasa mkawaambie si mmeniona, mmenishika na miguu, waambieni waje hapa. Kwa nini Yesu alisisitiza Galilaya, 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 Yerusalemu kule wavishwe nguvu, Galilaya ndiko watakakoniona. Sio kila mahali utamuona Kristo. Ukitoka katika ufufuo, sio kila mahali watu watakuona. Ukishatoka kwenye ufufuo ukamkiri Yesu Kristo, sasa unakuwa kiumbe kipya. Sio kila mahali watu watakuona.
Ni sehemu maalum tu, ni sehemu ya Bwana peke yake. Uweponi mwa Bwana peke yake ndipo watakapomuona. Haleluya. Amen. Endelea kumalizia mtu wa Mungu.
Nao walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini.
Sikiliza sasa.
Amen.
Walipokuwa wakitembea hawa askari, ndio maana nampenda Mungu, na huu ndio wito halisi ya kwa nini Bwana ametuita. Wengine katuita ambapo tulikuwa tustahili, wengine alituita mahali ambapo isingekuwa rahisi kutoka, mtu wa Mungu. Mimi wengine tumeitwa na Bwana, ingekuwa kwa ujasiri wetu tusingeenda kumtumikia Bwana. Nisikilize nikwambie, lakini kila kilichokusudiwa na Bwana, kila kilichokusudiwa na Bwana, kila kitu kimekusudiwa na Bwana, kila kitu kimekusudiwa na Bwana.
Amen.
Askari waliowekwa kulinda, sikiliza, waliowekwa kulinda, nisikilize mtu wa Mungu, wale walioshuhudia tukio, haleluya, wakaingia mjini, maana sehemu ya kaburi pamekuwa hapafai, pamechafuka, hapafai kule.
Amen.
Tetemeko lilitetemeka, wakawa kama wafu. Walipoamka walitimwa mbio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapafai kukaa mahali pale. Askari wakaingia mjini. Sikiliza hilo andiko vizuri.
Amen.
Kumbuka watu walipeleka maaskari wakiogopa ushuhuda wa pili kwamba utakuwa mkuu kuliko wa kwanza, lakini askari yule yule aliyepelekwa anaingia mjini. Endelea kusoma.
Wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote
Angalia walichokifanya maaskari, wakawapasha wakuu wa makuhani,
wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
wakawaambia habari zote za mambo yaliyotendeka. Kwa taarifa yako, wakati wakizungumza walikuwa na furaha, walikuwa wamefurahi, walikuwa transformed, wameshabadilishwa na wao, wana furaha, wanasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Yaani ukweli niwaambieni ule ukweli, tulimsulubisha bure tu, huyu mtu kwa kweli ni mwana wa Mungu, amefufuka.
Amen.
Watu watakuwekea walinzi, lakini walinzi hao ndio watarudisha taarifa na kuambia hakika yule ni mwana wa Mungu. Watu watakuwekea walinzi na watu waovu ili wakukukandamiza, lakini mwisho wa siku hao ndio watakao kuhudumia, watasema hakika huyu ni mwana wa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wakawapasha habari. Ehe, endelea hapo.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi.
Wakawapa, wakakusanyika, wakaanza kuunda mikakati kama ilivyo kawaida ya watu kuunda mikakati.
Askari fedha nyingi. Amen.
Wakaanza kuunda mkakati mbovu, kugeuza maneno, kugeuza ukweli, na hawa wakaogopa ushuhuda ule ule waliouogopa. Wakapeleka maaskari wakasema, hali ilishaharibika hapa, hali ya hewa imeharibika, imeharibika hapa. Sasa sikilizeni ni askari, njoni hapa. Wakawapa fedha nyingi. Lazima tuihubiri hiyo Injili. Ngoja nikueleze, watu wanapotoa maandiko, watu wanapotosha maandiko.
Amen.
Wakawapa fedha nyingi.
Yeah.
Endelea.
Wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba.
Wakisema, ni mara ngapi watu wamewekwa mashahidi mbele zako, wakawekewa hila, wakageuzwa mioyo, wakapewa kitu kidogo, wakaja kukusema tofauti na ulivyofikiri? Mara ngapi? Mara ngapi watu wamepewa fedha wakakugeuka, hata ule uzuri uliopewa na Bwana katika kuunena wakashindwa.